Sheikh Mziwanda akiwa Mwanza ametoa kauli tata. Of course sio leo, lakini video fupi inayoonyesha kauli zake tata imeenea sana, akiwataja wale ambao amewaita watu wanaowapenda Mashia na kuwachukia Ansarus Sunna. Ansarus Sunna ambao katika sehemu nyingine kwenye video hiyo hiyo yeye amewaita Mawahabi.
Leo inafika wakati kuna watu wanawachukia Answari lakini wanawapenda Mashia. Mpaka mimi ninashangaa, hivi hawa Mashia wanawajua? Mimi mwenzenu Irani nimekwenda na nimeendeshwa na king'ora. Nimekaa hoteli ya nyota 5, nimepelekwa na wa Irani kwenye mkutano wa dunia. Mimi nimekwenda na vitabu nimepewa. Nikisema nikutajieni baadhi ya vitabu na yaliyoandikwa, nyinyi hamwezi kukaa hapa. Wote mtakimbia. Au mnataka niseme japo moja? Wale mnawapenda na kuleteni mbuzi kwenye maulidi na ushamba wenu. Mimi vitabu ninavyo. Labda nasema na wale wanarekodi. Katika jumla ya maneno yao wanasema Sayyidina Umar alikuwa shoga. Na njaa zenu hizo. Mtu anafikia kumuita sahaba, uone neno zito hilo. Neno sio zito hilo. Mke wa Mtume anaitwa alikuwa kahaba. Huyo Answari mnamuita Wahabi na kuwaudhi kwenu. Aliwahi kufikia hapo? Nyinyi mnamdanganywa, mnavurugwa, mnawachukia wale, mnawakumbatia hawa. Wakati wenzenu wale kila kitu usanii, wale kila kitu usanii. Ndio maana kuna kitu kinaitwa takia. Takia maana yake anachokuonesha sicho kilivyo. Wala hata ukija kuoa, ukifungisha wewe ndoa wanaitikia, lakini ndoa hiyo batili. Ukiondoka wanaenda kuozesha tena, wewe sio Muislamu. Na mimi asisemi kwa kuokoteza, na vitabu navyo wamenipa wenyewe Irani. Ndio maana mimi mwenzio nimekuwa na wale hatuelewani. Sijasema makafiri, lakini na wasiwasi nao. Wamenipandisha ndege wao, wamenipa posho ya kuacha nyumbani wao, na nimerudi nimepata mzigo tena, na nimetembezwa kwa king'ora. Lakini najua wajamaa wasanii.
Sasa la haula wala quwwata, shekhe, kama ni hivyo sasa hii tuhuma mbona itarudi kwako pia shekhe? Maanake ni mtu anakuwa ana fikra na mawazo ya kutokubali au kutaka kitu tofauti, alafu anakaa kimya kama ulivyofanya wakati wanakupa mzigo, twende Iran, wanakupandisha ndege, wanakuweka kwenye 5 star hotel, umenyamaza kimya, kumbe wewe unataka kuchukua mzigo tu, unataka kuchukua mzigo tu, unakwenda, alafu baadaye ukisha achana nao unasema tofauti kabisa. Sasa kuna tofauti gani kati yao na wewe ulivyofanya? Wewe wao wamefanya usanii na wewe ulichofanya pia ni usanii. Ngoma draw.
Wamenipandisha ndege wao, wamenipa posho ya kuacha nyumbani wao, na nimerudi nimepata mzigo tena, na nimetembezwa kwa king'ora.
Mambo muhimu yazingatiwe. Mimi simchukii Sheikh Mziwanda, Sheikh Muharram, kwa sababu ni sheikh mkubwa, alim, na anafanya juhudi kubwa katika amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Na hata matendo yake pia mimi siyachukii sana, na hata hayo maneno yake anayoyasema. Lakini ninachochukia ni kwamba anaturudisha nyuma kule ambako tulitoka, huko nyuma huko ambako watu tulikuwa hatutazamani, hatukaribiani, na hasa viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, BAKWATA, ambapo tulikuwa tunashindwa kupita katikati ya njia, tulipokuwa tunasomewa, tunafanya nini. Lakini sasa tumejaribu kuunganisha Waislamu, wametulia, Mheshimiwa Mufti amefanya hivyo. Sasa anaturudisha nyuma sana, kusema kweli ndio kitu ambacho ninachochukia, na ningependa viongozi wote pia wa baraza wachukie eneo hili la kutengeneza mwanya mpya wa magomvi tena baina yetu. Lakini la pili, shekhe yoyote, sio Sheikh Muharram Mziwanda tu ambaye atakuwa ana sifa nyingi, amependwa na watu, anashangiliwa, nadhani watu wanampa sifa nyingi, basi achunge sana na awe makini na namna anavyozungumza, kwa sababu watu watakuwa wanachukua yale anayoyasema. Kwa hiyo akiweka weka hata matusi matusi kwenye maneno yake, watu watakopi maneno hayo pia. Watakopi, achilie mbali watu wazima, lakini kuna watoto, kuna wanafunzi, wasije wakaendelea kuona ni sawa tu kusimama kwenye mihrabu, hasa mihrabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenye maulidi, mtu amepandishwa gari, amepandishwa ndege kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, wapi sehemu nyingine, Alafu anakwenda kuonekana anatoa kauli za matusi matusi tu ambazo kwa kawaida wanatoa labda wahuni wahuni tu mitaani. Hili ni vyema sifa zisikutoe huko, sifa zinapaswa zikuweke sawa, utulie zaidi. Lakini la tatu na muhimu ambalo napenda nikumbushe hapa ni kwamba ieleweke kwa Waislamu wote na hata wasio Waislamu. Mimi nafikiri hata serikali yetu tukufu ielewe kwa Mheshimiwa Mufti amefanya juhudi kubwa sana kujenga umoja kwa muda mrefu na kuepusha magomvi na kuziba mianya na matundutundu yaliyokuwa yanasababisha mizozo, kwa sababu ni kazi kubwa sana ilikuwa hiyo. Waislamu walikuwa hawaelewani, taasisi zilikuwa hazikai, madhahibi yalikuwa hayakai. Wakati mwingine hata watu ndani ya madhahibi, ndani ya taasisi zenyewe walikuwa watu hawaendi pamoja. Sasa juhudi kubwa aliyofanya, usiharibu tena kwenye mihrabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenye mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiharibu tena, turudi nyuma. Thamini angalau juhudi aliyoifanya Mheshimiwa Mufti kwa muda wote huu. Jambo la nne, ieleweke kwamba mimi sitetei itikadi ya Mashia, kwa maana itikadi nzuri sana, na ndio maana mimi sio Shia. Hata hao yeye anaosema wanaopenda Mashia, mimi naweza kusema ni madai tu, anadai, sio kama yeye mwenyewe alivyoshindwa kutamka kwamba ni makafiri, kwa sababu kuna vitu vinambana kidogo, basi na hata hao wengine wanabanwa hivyo hivyo, anapaswa kuelewa. Na lakini wao wanatumia busara, isipokuwa yeye na wengine hao wanaowaita wanaopenda Mashia, wao hao wanatumia busara, lakini yeye anaamua mwenyewe kwa hiari yake kuleta vurugu na kuachana kabisa na busara na kutumia maneno ya kashfa kashfa na matusi. Ilikuwa ni vizuri aseme wale watu wanaotumia hekima, wale watu wanaotumia busara, badala ya kusema wale watu wanaopenda Mashia, kwa sababu wangewapenda, mimi naweza kusema wazi, wangekuwa Mashia. Sasa kusema sasa kwa nini wapende ushia alafu wasiwe Mashia? Ieleweke hivyo. Hata hao Mashia kuwa wanaopenda hawa ni ushirikiano. Maanake wakati mwingine lazima ieleweke, mtu mzuri na mwenye hekima ni yule ambaye anakuwa na busara wakati wa wema, lakini ana busara hata wakati wa ugomvi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa lugha ya Kiswahili watu wanasema mtu mwenye kuchagua maneno. Na la muhimu zaidi, jambo la tano hapa tunataka kukumbusha ni kwamba wakati anapotaka kuwataja Mashia anajiondoa BAKWATA, kwamba mimi sio BAKWATA.
Mabwana, mimi sio BAKWATA. Kwanza hapa niseme kabisa, mimi sio BAKWATA.
Yaani ni kama vile anataka kutupia mzigo wa lawama kwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA taifa, kama anamtupia malawama Mheshimiwa Mufti, Baraza la Maulama, mashaka wa mikoa, wilaya, kata na misikiti. Ni kama anataka kutupia lawama kwa hao kwamba wanashirikiana. Anawatisha hivi ili waanze kuwa waoga na warudi nyuma. Mimi nasema kwanza, mashehe wa mikoa, kwa niaba ya ofisi ya Mufti na washauri, msirudi nyuma kwa kauli hii, kwa sababu kwanza mwenyewe ashajitoa kwamba sio katika nyinyi, yani ameshajitoa mwenyewe kabla hajaanza kuwaelekeza, na hii ni kosa kubwa kabisa alilolifanya. Yaani wewe unataka kukataza watu fulani wa kabila fulani jambo fulani, alafu unaanza kujitoa kwamba mimi si mwenzenu. Sasa watakusikilizaje? Uone watakupuuza. Ni dhoofu fil ilqai ya hali ya juu kabisa hiyo, kwamba kama unataka kuwakataza Waislamu jambo fulani alafu unajitoa kwa mimi sio mwenzenu, sasa watakusikiliza vipi? Sababu ili watu wakutii, kaa pamoja nao, lakini ukishajitoa maanake umeshatuonyesha kwamba utakayosema yote hayana maana sana, na wala sio lazima tukusikilize, sio lazima tukusikilize sana. Hilo la kwanza. Lakini kwa upande mwingine, Mashia wapo siku nyingi sana na madhahibi yako siku nyingi kabla madhehebu ya Imamu Shafi'i, madhehebu ya mengine haya, Mashia wako siku nyingi sana. Hilo la kwanza. Kwa hiyo usije ukasema ukaona labda BAKWATA wanawasaidia wanawapea. Hapana, BAKWATA ni taasisi ya juzi juzi tu, iko hapa tangu mwaka 68, lakini Mashia walikuwepo hapa Tanzania miaka mingi iliyopita, mingi tu, mamia ya miaka iliyopita walikuwepo hapa. Walikuwepo mamia ya miaka, na tena inavyoonyesha ndio Waislamu wa kwanza waliofika hapa Tanzania, na ndio waliofika Zanzibar ni Mashia, wamefika siku nyingi sana. Kwa hiyo usipeleke lawama sehemu ndogo sana, sehemu ndogo tu katika, lakini pia hawako Tanzania tu, wako Kenya, Uganda, wako Misri, wako Sudani, wako Libya, wako Oman, Yemen, wapo Qatar, wapo kila sehemu, Afrika Kusini, wapo Uganda, wapo Marekani, Canada na sehemu nyingine, mabara yote wapo Mashia. Sasa huko nako utalaumu nani? Lakini wapo Makkatul Mukarram, na hili ni jambo muhimu ukumbuke kwamba kama unawasema watu wanashirikiana na Mashia kwenye maulidi kwa mfano, maulidi ni bid'a hasana, sote tunakubaliana hivi, ni bid'a lakini nzuri, tunakubaliana. Lakini Mashia wanashiriki kwenye ibada ya hija, kule hawakaribishwi na BAKWATA, wanakaribishwa na serikali ya Saudi Arabia, wanakaribishwa na serikali ya Kiislamu, wanakaribishwa na taasisi za Kiislamu ambazo zinaonekana taasisi zenye misimamo mikali kabisa, lakini bado wanashindwa kuwazuia. Tunashirikiana nao kwenye tawafu ya Makka, kwenye msikiti mtukufu, kwenye kumzuru Mtume, hawa ambao ni watu wabaya kama hivi, lakini kuna kitu wanafanya ambacho ni kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Haya mengine yanayofuata huko mbele tuendelee kuzungumza, lakini hili umeshasema. Hatuwezi, kama wewe mwenyewe unavyosema, hatuwezi kusema ni makafiri tuwafukuzilie mbali. Sasa kama ni lawama, mimi nafikiri kwenye amali ya fardhu kabisa kama ile tungewatenga, lakini bado tena kuna wakati na kuna maeneo wanaachiwa kabisa watimize zile tukus za kwao Makkatul Mukarrama. Hilo ni jambo muhimu lieleweke na tuwekane sawa kwenye upande huu. Lakini nikumbushe tu pia kimjini mjini, Shekhe, umepewa pesa kama mwenyewe unavyosema, umekupeleka wenyewe airport, umekupeleka wenyewe, umekupandisha ndege mpaka Tehran, umekupeleka labda Mashhad Imam Ridha, umekuweka 5 star hotel, umekusafirisha kwa king'ora kama heshima, yani umetekeleza idha atakum karimu qaum faakrimuhu, yani wao wametekeleza ile Mtume aliposema akija mtukufu mwenye heshima kwa watu fulani huko ambao hawako pamoja na nyinyi, na nyinyi mkirimuni. Sasa unashangaa, yani unashangaa kwa nini wakukirimu? Umemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini unawalaumu wale wanaopewa nauli ya basi kwenda au kutoka kwenye maulidi, au wanaopewa mbuzi, ndio unaowalaumu wewe. Lakini wewe umepewa midola, umepewa vitabu, umepewa na kadhalika, umepewa vingine ambavyo pengine utatuambia zaidi siku nyingine. Kwanza umetufundisha tu kwamba umeshapewa, kwamba kumbe kuna utaratibu huu Mashia wanafanya, kuna utaratibu huu umetukumbusha tu hivi kwamba Mashia wanafanya. Na kwa hiyo mimi naweza kusema umewapromote vizuri, tumefahamu. Mimi nilikuwa sijui kwamba wewe kumbe umepewa mzigo, lakini nashukuru katika speech yako yote mimi nimefahamu kama ni rushwa, na wewe ulipewa rushwa na ukaipokea rushwa na alrashi wal murtashi, kwa sababu unaposema maana yake unaona ni kwamba ulipewa kama rushwa, alafu wewe ukawa unawachora tu kama wao wenyewe unavyosema wanapofanya mambo yetu nao wanatuchora. Sasa mambo ya kuchorana chorana naye kimjini mjini jamani, sasa kuna haja ya kuwa makini mashaikh wa kimjini mjini jamani, hasa wa Dar es Salaam. Basi tuwe makini. Ukianza kutoka hivi nje ya miji hii, watu kule wanakusikiliza kwa makini, alafu wewe unawatoatoa nje tu, unawatoatoa nje tu, unazungumza ukiwa umejikaza kabisa kuzungumzia mambo, unawatoatoa nje. Na ma kulli mahabbati bika Sheikh Muharram Mziwanda, na kupongeza kwanza kwa kujitolea na kwa wewe kuamua kuwa ni jeshi la mtu mmoja na kwa kutoogopa, kutojali chochote. Na kumbuka tu kwamba naikumbuka ile siku ni Machi kitu kama hiki, ambapo ni siku ile ilifanyika, ilikuwa mambo mawili. Siku ile Sheikh Alhadi Musa Salim, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, alikuwa anakabidhiwa udaktari Dodoma. Mheshimiwa Rais aliwaita viongozi wa taasisi mbalimbali, viongozi wa dini. Miongoni mwa walioitwa pale Ikulu jijini Dar es Salaam ni pamoja na Mashia. Sasa sijajua una maana gani? Yaani ni kwamba watu ambao Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, Mheshimiwa Mufti ameona waheshimu kwa namna fulani, serikali imeona imewaheshimu, wewe unawaharibu tu na kuwachafua hadharani, yani bila hekima, bila busara na wasiwasi na mambo haya. La mwisho kabisa, ningependa kuwaomba viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kwa niaba ya ofisi ya Mufti, viongozi wa kitaifa, wa mikoa, yanapotokea mambo kama haya, kuna haja ya kuwasaidia Waislamu kwa kuwaelimisha, badala ya kuwaacha tu mabaya yaendelee kuwa mabaya.
Lakini zaidi ya hapo, mimi ningeomba katika mikoa yatolewe maelekezo, katika wilaya na hata kwenye kata na misikiti, ili Waislamu wasisikie maneno haya alafu wakaizingatia. Ni vema tolewe maelekezo, viongozi wa mikoa wawaambie viongozi wa wilaya wayapuuze, na viongozi wa wilaya wawaambie viongozi wa kata wayapuuze, kwa dhamira njema kabisa, wayapuuze, maanake ili kuepusha mwanya wa ugomvi ugomvi na vurugu vurugu na kuturudisha kule tulikotoka, na kuturudisha kule tulipotoka kwa lugha sahihi kabisa. Mimi ni waache kwa kusema niko Bolisa kama kawaida, nikiwa Bolisa mambo ya mjini mimi huwa siyaelewi, na mara hii tena imekuwa ni ya mjini Dar es Salaam mpaka Mwanza siyajui. Kwa hiyo sikufanya hapa mimi kazi yangu haikuwa kusema yuko sahihi au hayuko sahihi. Mimi natafakari tu na nasaidia katika kutafakari, na wote tuendelee kutafakari. Lakini mwisho nampongeza sana Sheikh Muharram Mziwanda kwa juhudi zake anazofanya katika kuchambua, kudadavua, kupembua na kusherehesha elimu ya dini ya Kiislamu na namna anavyojitolea. Harith Othman Nkussa Sanda na Hato Ibn Mriva, mtumishi wako mtiifu kutoka katikati ya kijiji kitukufu kabisa cha Bolisa wilayani Kondoa. Wa shukran.